Wako chini ya mti, na mti huu mnauona, kwa lugha nyingine naweza nikasema ndilo darasa lao wanaposomeshwa masomo ya dini yao.
Kusema kweli tumeupenda Uislamu sisi kama wakazi wa Chanagande. Tuko chini ya mwembe hapa. Mara nyingi sana twasumbuliwa na mvua, mara jua linkuja, utapata kina mama kina baba twasukuma huko, endeni huko kwenye kivuli, songeni hivi, kwa sababu hatuna mahali ya kwamba ni center ambayo tunaweza sema hii ni center ya dawa ya watu wa Chanagande.
Tumeomba na tunaomba, tumetoa hichi kiwanja tumekitoa, twawaomba ikiwa mtatujengea mtakuwa mmetusaidia sana.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما. تمضي الأيام ودعائي كل عام، ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihati. Himdi na shukurani zastahiki ziregeshwe kwa Allah tabaraka wa taala, kwa neema zake mambo mema hutimia. Walillahi alhamdu. Mimi hapa nilipo niko sehemu ya Chanagande, sehemu ya Kaloleni, katika ardhi ambayo kwamba ilitolewa na wanakijiji wa Chanagande, wale wanakijiji Akina mama na akina baba ambao kwamba ilikuwa wanasoma chini ya mti, mvua kwao ni tatizo na jua kwao ni tatizo, lakini kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, leo nimekuja kuleta amana mnazoziona kwenye kuleta mawe pamoja na michanga pamoja na simiti. Lengo na madhumuni ni ardhi iliyotolewa kwa ajili ya wao kuomba jengo la madrasa. Ametoka ndugu yetu mpenda kheri, mwenye kupenda mambo mema, ndugu yetu ambaye kwamba hukariri saa zote kufanya mambo ya kheri. Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampanulie biashara zake, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe kuwa kila penye uzito katika mambo yake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amfurahishe yeye na familia yake, na hichi alichokitoa Allah tabaraka wa taala ambarikie apate na zaidi na zaidi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Isitoshe ni kwamba kwa mahali kama hapa kujenga jengo la madarasa, yoyote akaribishwa kwa kutoa chake alicho nacho. Tusisahau tuko kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba mema ukiyafanya hulipwa maradufu kuliko hata miezi mingine. Tusimameni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa yote utakayoyafanya usisahau kuchangia katika madrasa kama hii. Usisahau kuchangia hata kama ni shilingi 100 au 200, itie katika hesabu yako kwenye mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliofanya katika mwaka wa 2022. Tusisahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmi yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mwanadamu akifa mambo yote hukatika kwake, hubakia mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye manufaa, au kijana chema kwenye kumwombea yeye. Hapa kwenye kusimamisha jengo kama hili ni sadakatun jaria, na siku zote twasema kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatba'u almayyita thalathun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu akifa, ama vitu vitatu mfuata mwanadamu pindi anapokuwa ni maiti, viwili hurudi, kimoja hubakia. Watu hurudi na mali yake hurudi, hubakia mali yake. Kwa sababu ukifa vitu vitatu vitakufuata. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wako watakwenda kukuzika, mali yako yatatoka kwenda kukuzika, magari yako na mengineo, na amali yako pia itakufuata. Mtume asema viwili hurudi, mali hurudi na watu wako hurudi, hubakia kitu kimoja, amali. Ndiyo ambayo kwamba humsaidia mwanadamu akiwa kaburini. Hatuna shaka sote tutakufa na hatuna shaka sote tutakuwa kaburini. Kwa ajili hiyo, yenye kutuokoa sisi kaburini ni amali njema, na miongoni mwa amali njema ni mtu kujenga madarasa kwa ajili ya Mungu. Ndugu yetu ameanza, na sisi tumshindikize kwa chochote utakachokuwa nacho, kama ni mawe, kama ni simiti, kama ni vinginevyo, ilhali hawa ndugu zetu wakisoma wapate umakinifu kwenye kusoma neno la Allah tabaraka wa taala na neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanyeni hima kwa kuwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwa niko sehemu ya Chanagande, walillahi alhamdu, kazi imeanza. Tunachokiomba kikubwa ni taufiki Allah tabaraka wa taala kwa kazi hii ya kheri imalizike kwa salama salmini. Lakini kikubwa pia maneno yetu tuliyozungumza mwanzo wa video kama hii yatieni akilini, kwa kuwa ni mambo ya kheri. Hapa Niko na wazee wa mtaa kama huu ama kijiji kama hichi, tuko na wao wakiwa na furaha na kushuhudia jambo la kheri limeanza. Aliyeanzisha jambo hili Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri na Mwenyezi Mungu ambariki, kwa kuwa ni jambo la kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa mambo ya kheri watu washindane, shindaneni na yeye ili na sote tupate kulipa ujira uliomema na Allah tabaraka wa taala. Hapa namkaribisha mmoja kati ya wazee kutoa neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Jengo limeanza linaendelea, kwa hivyo neema izidi mzidi kutuletea neema, kwa sababu hali yetu ni hivi mnavyoona. Kwa hivyo tunashukuru sana, mzidishiwe, Mungu amzidishie tupate zaidi ya hivi. Haya, inshallah, asanteni.
Haya, tutamkaribisha pia na mzee mwingine upande wa kulia, naye atupe neno lake. Karibu mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi twashukuru, tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru, tulikuwa tumedangana, tukiwa hatujui tutapata wapi mahali pa kusomea, tukawa tunasoma chini ya mti, lakini ndugu zetu mkajitolea, na saa hii mwatujengea darasa la kusoma. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu awazidishie na awafungulie milango yote ambayo yote ya peponi wafungulie inshallah, na mzidi kuzidi kutusaidia na sisi tupate kuamka na dini ya Kiislamu na tuiendeshe mbele dini ya Kiislamu. Manake sisi wazee tulioko hapa sote ni wanafunzi, tunasoma dini na tutaongezeka inshallah ikiwa tumepata darasa kama hili, na twaomba tuongezeke.